Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kunipa nafasi ya kuweza kujadili kwenye hotuba hii muhimu ya mpango wa maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapojadili mpango wa maendeleo, kimsingi tunajikita kwenye mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza, tunajadili ni namna gani tunakwenda kuongeza mapato. Jambo la pili, tunajadili ni namna gani tunakwenda kupunguza gharama ambazo sio muhimu, kwa maana ya kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. Lakini jambo la tatu, tunazungumza namna ya kutekeleza vipaumbele. Sasa nitakwenda kugusia upande wa ni namna gani tunaweza kuongeza mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitajikita kwenye eneo ambalo ninaamini kwa sehemu kubwa sana tunapoteza mapato. Tunapoteza mapato mengi kwenye eneo la mikataba mibovu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni bahati mbaya sana na ninashindwa kuielewa commitment ya serikali katika hili, kwamba ni kwa nini mnashindwa kufanya review kwenye mikataba mibovu ambayo tunapoteza mapato mengi serikalini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka huu alisimama AG humu ndani kipindi cha bunge la bajeti akiwa anajibu hoja yangu ya mikataba mibovu, specifically kwenye mkataba wa Songas. Ali declare na akakubali kwamba mkataba wa Songas ni mkataba ambao uko very complicated, na answer ninayo hapo Mheshimiwa Mwenyekiti ya siku nzima ya tarehe 5. Ni kwa sababu ya muda siwezi kumnukuu. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali aliahidi kwamba mikataba mibovu ukiwepo mkataba wa Songas utakwenda kufanyiwa marekebisho ndani ya miezi miwili kuanzia mwezi wa 5. Lakini mpaka hivi ninavyoongea leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ni mwezi wa 11. Hakuna mrejesho wowote, hakuna chochote ambacho kimefanyika, na kila mwezi kuanzia mwezi wa 5 mpaka sasa hivi mwezi wa 11 tunapoteza dola milioni 5 kila mwezi kutokana na mkataba huu mbovu. Mheshimiwa Mwenyekiti, for 14 years, kwa miaka 14 tumekuwa tukipoteza mapato kutokana na mkataba huu. Hapa ndo ambapo naweka kigugumizi, ni kwa nini serikali inashindwa kurekebisha, kufanya review kwenye mikataba hii ambayo inaingiza hasara kubwa kwenye taifa letu. Nataka wakati tunahitimisha, Mheshimiwa Waziri AG aje atupe mrejesho wa wamefikia wapi. Sambamba na hilo, ukienda ukiangalia international standards za contract, kuna kipengele kwenye mikataba ambayo especially mikataba ya umeme, kuna kipengele kinaitwa dispute resolution. Hichi ni kipengele ambacho kama kuna conflict of interest kwenye pande mbili kwenye mkataba, basi wanapata fursa kupitia kipengele hichi kwenda kufungua account ambayo inaitwa ni escrow account. Wanaweka fedha kule mpaka mgogoro utakapokwisha. Kwa nini kwenye swala la Songas kunakuwa kuna kigugumizi cha kuchukua mapato yanayopatikana kupeleka kwenye akaunti ya escrow mpaka pale tutakapojua mbivu na mbichi ni zipi? That's question number 1. Jambo la pili ni kwa nini kwenye mkataba wa Songas serikali mnashindwa kuchukua kesi na kuipeleka arbitration? Who is behind this kiasi kwamba mnashindwa mbona kesi ngapi mnazipeleka arbitration? Kwa nini kesi ya Songas ambayo taifa imepoteza pesa nyingi kuliko hata kwenye kipindi cha IPTL? Kampuni hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaingia hasara kubwa sana kama serikali. Sijajua ni kwa nini tunasuasua katika kuchukua hatua. Ninashindwa kuelewa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ambalo kama taifa tunapoteza mapato, hapa naomba niwazungumzie TEITI na nichukue fursa hii kuwapongeza sana TEITI, Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania Extractive Industry Transparency Initiatives. TEITI wote tunajua ni muunganiko wa makundi matatu. Kundi la kwanza ni asasi za kiraia, wako watano. Kundi la pili ni makampuni, wawakilishi kutoka kwenye makampuni ambao wako watano, makampuni ya sekta ya uziduaji. Na kundi la tatu ni wawakilishi kutoka serikalini, jumla wako 15. Ni makundi muhimu sana. TEITI wametoa ripoti mwezi wa 4 mwaka huu Ambayo inaonyesha kwamba Tanzania, serikali ya Tanzania inakiri kupokea shilingi bilioni 435 kutoka kwenye makampuni yanayodili kwenye sekta ya uziduaji. Wakati huo huo, makampuni husika, kwa maana makampuni yanayodili kwenye oil, gas and mining, yanakiri kwamba yenyewe yamepeleka serikalini bilioni 465. Sasa na TEITI wanasema kwamba huu utafiti walioufanya ulidili na makampuni 50 kati ya makampuni 1287. Unaweza ukajiuliza kama kwenye makampuni 55 peke yake ya sekta ya uziduaji wamegundua kuna upotevu wa fedha bilioni 30, what if wangefanya upekuzi kwenye makampuni 1287 tungekuwa tumepata hasara kiasi gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri amesema kwamba wamepeleka taarifa CAG aweze kukagua haya makampuni. Swali dogo sana. Wote tunajua kwamba sheria haimruhusu CAG kufanya ukaguzi kwenye makampuni ambao serikali inamiliki less than 50% ya shares kwenye makampuni hayo. Sasa anatuthibitishia kwa kiwango gani kwamba CAG atapata mamlaka ya kwenda kufanya upembuzi na ukaguzi ambao ni wa uhakika, na wakati bado hana authority ya kufanya hivyo? Na hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kipindi kijacho tutunge sheria ambayo itampa uwezo CAG aweze kwenda kupenya mpaka kwenye makampuni ambayo serikali inamiliki less than 50% ili kuweza kuondoa mapato yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tukishindwa kudhibiti mapato yetu yanavyoendelea kupotea, hatuwezi kufanya maendeleo yoyote, miradi yoyote haiwezi kufanyika. Natambua zipo njia nyingi ambazo zinatumiwa na makampuni mbalimbali kukwepa kodi na kupoteza mapato yetu. Na moja ya njia hizo, yapo makampuni ambayo yanatumia njia ya transfer pricing, yapo makampuni ambayo yanatumia njia ya thin capitalization, na yapo makampuni ambayo yanatumia njia ya production costs. Na eneo hili ndio sisi kama taifa tunapoteza sana. Kwa hiyo nilikuwa ninaiomba serikali kwa unyenyekevu mkubwa sana, wala sina nia ya kumkomoa mtu yoyote hapa. Nachojaribu kukifanya ni kutaka kama bunge, kama serikali, kama nchi tuhakikishe tunalinda mapato yetu na hatupotezi mapato yetu kwa namna yoyote ile, kwa sababu siku ya mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaokwenda kuumia ni sisi wenyewe. Tunakaa hapa, tunakaa bungeni, tunakula fedha za wananchi kwa njia ya posho, tunajadiliana mambo ambayo utekelezaji wake ni mdogo sana, kwa sababu kubwa usimamizi wa mapato bado ni mdogo sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni jambo la msingi ambalo nishauri sana na wala nisitafsiriwe tofauti, ni kwa nia ya kutaka kujenga. Jambo.
Mheshimiwa, muda wako, hii ni kengele ya pili.